Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kurejea kwa Gerson Fraga Vieira. Ifahamike, Gerson Fraga Vieira ni moja ya viungo wa kabaji ambao waliweza kubahatika kupewa jina na Watanzania kama mkata umeme ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na kiwango kizuri ambacho mchezaji huyu Gerson Fraga aliweza kukionyesha katika misimu ambayo aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Fraga aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea India, ambapo mchezaji huyu aliweza kusajiliwa katika msimu wa mwaka 2019 2020 na akaweza kuongeza mkataba, ambapo mwaka 2020 2021, tukiongelea msimu huu, Fraga alibahatika kucheza michezo kadhaa kabla ya kupata majeruhi, kisha Simba wakavunja mkataba na Fraga. Kwa sasa Fraga anahusishwa kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu Fraga yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema kwamba anarejea Msimbazi iwapo mabosi watampa nafasi tena kurudi, kwa sababu ni timu ambayo ukiangalia imeweza kumpa mafanikio mazuri. Ukimwangalia Fraga ni mchezaji ambaye anacheza akiwa uwanjani kwa kujiamini, japokuwa ana umri wa miaka 28. Ni mchezaji ambaye watu wengi walimpa jina la mkata umeme kutokana na kiwango ambacho aliweza kukionyesha. Ukiangalia anakata umeme kweli kweli. Ni mchezaji ambaye yuko kimya sana uwanjani, utamuona tu kwenye matukio muhimu. Sasa patia picha pale katika safu ya kiungo ya Simba, anakaa Fraga pamoja na mkata fuse, usi mwingine ni Tadeo Engineer Luanga. Kwa upande mwingine huenda Simba ikafanya vizuri zaidi katika safu yake ya kiungo. Kwa upande mwingine Simba wanachukua jukumu la kumsajili Fraga kutokana na sakata linalomkabili Jonas Mkude, inavyosemekana kwamba mabosi wamechoshwa na tabia za Mkude kuwa mtomvu wa nidhamu. Kwa hiyo Simba wana mpango wa kuachana naye mwishoni mwa msimu, kisha nafasi yake ataikava ama ataireplace na ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Gerson Fraga Vieira ambaye alishaitumikia klabu ya soka ya Simba na aliweza kuonyesha kiwango safi sana. Fraga yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema kwamba yuko mbioni kurejea katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu ukiangalia ameweza kufunguka maneno mazito yeye mwenyewe katika posti zake ambazo anaziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na ukiangalia Fraga ni mchezaji ambaye anaisapoti sana Simba katika matukio mengi. Ukiangalia mara nyingi anaitangaza Simba Brazil, anavaa jezi za Simba kila anapokwenda, na familia yake vile vile anaivisha jezi za Simba. Na ukiangalia Fraga ni mchezaji ambaye ana mapenzi ya kweli na klabu ya soka Simba, ndio maana ameweza kupewa nafasi tena ya kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unamwambia Fraga ameweza kusema hivi: "Great time, great time are coming back", akimaanisha kwamba muda sahihi unakaribia. Muda sahihi unarudi, akimaanisha kwamba ni mkata umeme akiwa ameposti jezi ya Simba, basi anamaanisha kwamba ni muda wa kurejea katika klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine akaposti posti nyingine inayosema hivi: "Almost there, see you soon", akimaanisha kwamba anakaribia na wataonana muda si mrefu hapa, akimaanisha kwamba ni mashabiki wa Simba, bila kusahau kikosi cha Simba Sports Club, kwamba kila kitu kipo sawa na siku si nyingi wataonana. Kwa hiyo kwa upande mwingine Fraga anarejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuja kuimarisha safu hiyo ya kiungo mkabaji. Vile vile ni kiungo ambaye anashinda magoli, anakumbukwa katika goli bora ambalo aliweza kushinda katika ushindi wa mabao 4 wa Ngao ya Jamii, ambapo Simba walicheza nusu fainali dhidi ya Yanga. Yeye ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuipachika Yanga bao la kwanza, na kwa upande mwingine ilipelekea Yanga kufungwa mabao 4. Kwa hiyo ujio wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club huenda ukaongeza nguvu na kuipa Simba safu nzuri ya ukabaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa wanahusishwa kumrejesha Gerson Fraga. Dondosha maoni yako. Je, kwa upande wako kati ya Fraga na Mkude nani anayestahili kuwa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.